Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 22. Ni vizuri wote tukafika ili tunaposoma tusome wote. Neno la Mungu linasema, naye ni nani atakayewazuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri. Msiogope kutishwa kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutishwa chini yake. Somo: tuwe na mwenendo mwema katika Kristo. Hiki ndio Mungu anahitaji anifundishe mimi na wewe. Tuwe na mwenendo mwema katika Kristo. Kwa hiyo kanisa, umeitwa, nimeitwa. Anachohitaji akione yule aliyetuita, tuwe na mwenendo mwema katika Kristo. Sema mwenendo ni tabia, ni maisha mtu anayoishi kila siku. Ndio maana mtu mwingine anaweza kusema, hii mama ndio mwenendo wake, hili binti ndio mwenendo wake, hili dada ndio tabia yake. Yaani wakamwona alivyo, akasema mwenendo wake, ndio tabia yake, inatembeaga hivi hivi uchi uchi, mwenendo wake, ina tabia ya hivi. Kwa hiyo mwenendo na tabia ni mtu vile anavyoishi. Hata jamii inaweza ikasema tabia yake ikoje, anapiga makelele, hii tukanaji hivi hivi, hii ni malaya, ndio mwenendo wake, tabia zake ndio hizo. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa, kwa sababu anahitaji kutufundisha tuwe na mwenendo mwema katika Kristo. Maana yake vile ninavyoishi na vile unavyoishi, ishi vile Kristo alivyonifundisha. Kwenye mwenendo, kwenye maelekezo, kwenye tabia aliyonielekeza niishi, niishi hivyo, uishi hivyo. Amen. Amen kanisa. Kwa hiyo tuenende katika Kristo katika hali zote ambazo unaweza ukapitishwa, iwe ziki, iwe adha, iwe kutukanwa, iwe kuishiwa, iwe kuwa navyo, lazima tuenende katika Kristo. Sio unakutana na adha unaitupia imani pembeni, tena nakaa natukana tukana, ni ruhusa kutukana tena mazangu, umetoka kwenye neno tayari, umeingia tena kwenye tabia zingine, kwa sababu umekutana na adha. Ndugu zangu, katika hali zote Mungu anazotuweka lazima tuwe na mwenendo mwema katika Kristo. Maanake tutekeleze yale aliyotufundisha kuyaishi. Umetukanwa, umepigwa kofi, onyesha mwenendo mwema. Eti wewe uwe na kweli. Ndio.
Kupiga kofi bila kuwasaidia. Nini kinafuata? Haya maonesho. Lakini si umefundishwa na Kristo fanyeje? Eti si ndio hivyo kanisa? Ukipigwa kofi unaambiwa ufanyeje? Je, ni kweli kule ukikutana eti unasamehe? Sio kwamba unafunguka na kuchukia. Haiwezekani. Unaipiga nini? Nimekosa nini? Si ni dharau. Umeonyesha ule mwenendo ulionao sio wa Kristo. Tabia unazoonyesha sio za Kristo. Imani unayoonyesha pale ile sio ya Kristo. Hajakufundisha hayo, unafanya mambo mengine. Ndugu zangu, Bwana atusaidie. Tumeitwa tuwe na mwenendo wa Kristo. Na hii inakuja kwa mtu anapojiombea. Sio mtu unafundishwa na Kristo hapo unaenda kufanya vitu vingine hapo unasema nimeokoka. Sio kweli. Mpewa Bwana siame, unamsifu Bwana, hayo uliyokuwa unayafanya ni ya Bwana. Tuwe na mwenendo mwema. Amen. Katika Kristo, yaani tuwajibishwe na Kristo amefundisha nini. Mtu unakuwepo kanisani umeficha magumu ya giza, mwenendo huo ni wa Kristo kweli? Una Mungu? Sio kweli. Sisi ameshatuambia tuchae dhambi hata tufanikiwe. Tumekuja hapa tufunue dhambi, tutibiwe, tupone nafsi zetu, twende mbinguni. Ndio alichotufundisha, tukiendea tuwe na mwenendo huu. Wewe umekuja kanisani endelea kuficha magumu ya giza. Unatarajia utakuwa na mwenendo wa Kristo wewe? Itaonekana tabia za Kristo kwako? Haiwezekani. Na dhambi uliyoificha lazima iendelee kupekenya ndani na inaishi na unaitumikia. Huwezi ukaficha dhambi ndani, sasa imekaa tu inakutumia. Sasa Mungu atakutumiaje wakati anatumia mwingine hiyo nafsi? Ndio maana mtu anakuja kanisani Mungu hawezi kumtumia. Maana atumia na mwingine na amemficha anayemtumia. Huo mwenendo ulionao sio wa Kristo. Ni wa kipepo, ni hekima ya dunia, ni upumbavu machoni pa Mungu. Maana amesema hekima ya dunia ni upumbavu machoni pa Mungu na hekima ya Mungu ni upumbavu kwa watu wa dunia. Maana wewe ikiwa hujakubali kuingia kwenye mwenendo wa Kristo, utakuwa unaona upumbavu kufunua dhambi. Ndugu zangu, Bwana atusaidie. Umeitwa kwa kusudi. Kubali kuwa na mwenendo katika Kristo. Kuwepo kanisani unaficha dhambi, wewe ni mpagani tu na huwezi kumuona Mungu. Sisi tumeitwa tuwe na mwenendo mwema katika Kristo, kufanya anavyotuelekeza. Amen. Anasema ile Petro wa kwanza sura ya 3:13, naye ni nani atakaye wazuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Kwa ili mimi na wewe tusipate madhara, shetani asituzuru, shetani asituondoe, lazima tuwe na juhudi katika kutenda mema. Na mema tunayoagizwa kwamba tutende ni yale anayotufundisha Kristo. Mtu anapokuwa na juhudi kufanya Mungu aliyomfundisha, ni nani atakaye kuzuru? Ni nani atakayekuwa juu yako? Kwa sababu unapotenda aliyoniagiza Kristo, maanake Kristo ndiye anawajibika juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hata kama kuna makusudi ya kuleta madhara, kuonewa, kutegewa, kutendewa jeuri, yule ambaye anatenda anayonielekeza ndiye anashughulika naye. Ndio maana anauliza, anasema, je, naye ni nani atakaye wazuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Tukiteswa kwa sababu ya haki, unakuwa na heri. Ukitendewa jeuri kwa sababu umefanya Mungu anaokuagiza, unakuwa na heri na baraka. Usiogope kutishwa. Watu wengi wanaogopa kutishwa, wanaacha kutenda Mungu anayotuagiza. Hata mtu akitaka kuifunua dhambi, kuna vitisho lazima vije. Yaani kila namna ya vitisho. Ndugu yangu, ukiwa umeamua kwenda kwa Mungu kwamba umetaka uwe na mwenendo mwema katika Kristo, hatuogopi vitisho. Hatuogopi nini? Vitisho. Vitisho vya dhambi, vitisho vya wanadamu watakuinukia. Lazima usimame kuliendea kusudi ulioitiwa kwamba uwe na mwenendo mzuri katika Kristo. Mwema. Kama umekusudia kwenda kutenda haki, kuacha uovu, au unatisho, Usiogope. Wala usiwaogope hao watakao kuinukia. Umetuambia kuna mmoja tu wa kumwogopa. Usiogope wanaokufa. Mwanadamu ni majani, leo yupo anachanua, kesho ananyauka. Usiwaogope hao. Tumeambiwa tumuogope mmoja tu anayeweza kuwa roho ya mwanadamu na kumtupa jehanamu milele, ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo tumeitwa tutende, tuenende, tuwe na mwenendo, tuwe na tabia ya Kristo. Mwenendo wako na wangu, yaani uwe ni wa Kristo, kila hicho jifundisha. Hata kama nipita kwenye vitisho, usiogope vitisho. Ili mradi unachotenda ni cha haki, simamia haki. Tenda hicho, utakuwa na heri, utakuwa na baraka. Lakini wengi wetu akikutana na vitisho anaogopa, anaanza kurudi nyuma, anaanza kumkataa Kristo, anaanza kutenda mengine kinyume, anaingia tena kwenye dhambi. Hapo huwezi kumuona Mungu. Mungu anamtetea mtu aliyeenda kutenda haki. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Ndio maana nasema tuwe na mwenendo mwema katika Kristo. Hata kama ipo katika kuteswa, mwili unapiga kelele, usiutii mwili. Lazima uende kutii Mungu ili uonekane mwenendo mwema, ili uwe na heri na baraka za rohoni. Lazima ukubali kutii mema Mungu aliyokuelekeza au mafundisho aliyokuelekeza. Hapo ndio utakuwa salama. Ndio maana anasema msiogope, msiogope kutisha kwao. Watu wengi mpaka wanakaa kanisani wapagani, wameogopa vitisho. Dhambi inapiga kelele na mtishia mtu. Na wanadamu waliokuwa wanatenda nao dhambi na wenyewe wanainuka. Ukisema mimi nataka kuacha kuroga, yaani wewe mpumbavu kweli, unaona mjinga. Yaani mtu anayetaka aache uovu anaona mjinga. Mambo ya ajabu. Unataka kuacha uzinzi tawala, sema wewe una akili wewe. Unataka kuacha kusengenya uongo tu, linajifanya litakatifu. Eti kila kitu dhambi. Ndugu zangu, tusiogope kutisha kwao. Anasema wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Kile unachoenda kutekeleza ni maagizo ya Kristo, lazima umtakase Kristo moyoni. Umtukuze, umtakase moyoni mwako, umuinue Bwana kwamba Bwana, vyovyote vile nimekubali kutii wewe, nataka nitende yaliyo yako, sitaki kurudi kwenye uovu, sitaki kurudi Misri, sitaki dhambi, kuroga nimekataa, siwezi kufanya hiana au kumwaga damu sio na hatia, sikuitiwa hicho. Unafanya maamuzi moyoni, na moyoni mmoja unafanya maamuzi kwamba sitaki. Sikuitwa mimi kumwaga damu sio na hatia, sikuitwa mimi niwe mchawi. Nimeitwa niache uchawi, nimeitwa niache pepo za utambuzi, miungu niliyotembea nayo. Unajua kuna watu wanasema mwokoka alikuwa na miungu, hajawahi okoka. Ndugu zangu, lazima ukubali moyoni kuwa na mwenendo mwema katika Kristo. Yaani mtu anaweza akaingia kanisani, kutana na kijana mmoja, sasa mimi nimeokoka. Nilipoona watu waliookoka wanafanikiwa, kwa hiyo kilichonipeleka kwenye wokovu mimi nitaka nifanikiwe mtihani. Nikasema unataka ufanye nini? Nitaka nifanikiwe mtihani. Yaani faulu. Hivi huo ni wokovu? Nikasema wewe hujawahi okoka. Ulikuwa na kazi kubwa. Kristo alikuja ufaulu mitihani. Kwanza atakupeni ufaulu mtihani dhambi yako. Kwa hiyo kuna watu wanataka ingia kanisani au anasema nimeokoka, hajawahi okoka. Aliingia kwenye wokovu akiwa na miungu ya uchawi, uganga, fanya uharibifu, alafu anatumainishia haya. Ndugu zangu, sisi hatujaitiwa haya. Hapa ni kuacha uovu. Tuwe na mwenendo mwema katika Kristo. Hiyo miungu tutoke kwenye hiyo. Mpango na kusudi la Kristo, tuwe na mwenendo mwema katika Kristo. Hata kama kwenye vitisho, kubali kwamba vyovyote vile naiangamiza nafsi yangu, siwezi kusimama kinyume na Mungu. Na ile njia ni nyembamba kweli. Na mtu anayekubali kujiangamiza yeye nafsi, huyo ndiye anaweza kuwa na mwenendo mwema katika Kristo. Watu wengi wako kinyume kabisa na Kristo, na Bwana asifiwe anapewa, na wengine wanahubiri na kuhubiri, hata Mungu hana, ana miungu. Mahali hapa tusiwe hivyo. Hatutafaidi kitu kanisa. Mtu kikosa mbingu atutumanishe mambo ya hapa.
Yaani sawasawa tu na sifuri jumlisha sifuri, bado jibu itakuwa sifuri tu. Maana vyote tumaisha vya hapa utaenda navyo wapi? Wewe sio hapa. Kuna siku utaondoka na hauijui sijui. Ndio maana tukija kwake tumekubali kuwa na mwenendo mwema, tunapata tumaini lenye baraka, lenye utukufu mkubwa wa kuishi na Kristo milele. Ni mtu ambaye amekubali awe na mwenendo mwema katika Kristo. Hana hila, amekuja nataka Mungu ambadilishe tu kwenye dhambi. Kuna wengine anakuja hana shida hiyo, wala hataki hata abadilike, aache tabia, aache uovu. Ni mambo ya ajabu. Nikamuuliza yule kijana, sasa wewe ina maana Yesu alienda msalabani wewe ufaulu mitihani? Mbona hata wapagani wanafaulu? Eti wapagani wapo wanaofaulu? Si wapo? Alikuja Yesu apate hela. Mbona wapo ambao wana hela lakini hawajaokoka? Mungu wa mbinguni atusaidie. Ndugu zangu, tumeitwa tuwe na mwenendo mwema katika Kristo. Bwana akusaidie. Kwanza haiko kwa Mungu atusaidie kuelewa. Mstari wa 15, mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kwa hiyo tumaini linaingia kwa mtu aliye na mwenendo mwema katika Kristo. Ili tumaini inayosema ambayo linakaa ndani yetu haliingii kwa mtu ambaye hana mwenendo mwema katika Kristo. Maana tuwezi kuwepo hapo mtu kimuuliza unaenda mbinguni hajui. Tumaini la kwenda mbinguni hana. Unadhani kwa nini tumaini huna kwenda mbinguni? Mambo unayoyafanya sio ya mbinguni, wala sio njia ya kupeleka mbinguni, na ambayo unashuhudia. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Yaani haiwezekani mtu hafanyi kazi serikalini hapo anatumaini kupata mshahara mwisho wa mwezi. Inawezekana? Naomba kanisa tuelewe. Naomba tuelewe. Naomba tuelewe hapo wepo kwenye neno. Hivi kwa mfano sijaajiriwa na Samia. Naweza nikawa natumaini mwisho wa mwezi nitapokea mshahara. Kwa nini? Sifanyi kazi serikalini, sijaajiriwa. Kwa hiyo tumaini napotea. Kwa hiyo tumaini hili ambalo linaweza kukaa ndani yangu na ndani yako lenye baraka na utukufu wa kuishi na Mungu milele, linakaa ndani ya mwamini ambaye amekubali kuwa na mwenendo mwema katika Kristo. Anatenda yaliyo mafundisho ya Kristo, anafanya. Ndio unakuwa na tumaini ndani yako la kumwona Mungu. Watu wengi wako kanisani na tumaini ya kwenda mbinguni hana. Shida kwa sababu mambo unayofanya sio ya Kristo na tabia ulionayo sio ya Kristo. Kama hufanyi anaokuelekeza, tumaini haliwezi kuingia ndani yako kuishi naye milele. Hata mtu akikuuliza unaenda mbinguni utakuwa na majibu, lakini unayo majibu utajibu. Wewe unaenda mbinguni? Bwana anajua. Wewe kwa nini usijue? Hivi naweza nikamuuliza mfanyakazi namwambia mwisho wa mwezi utachukua, unaenda unajua unaenda kazini. Unafanya kazi wapi? Sijui. Eti anaweza kusema sijui. Afanye kwenye kampuni anaelewa anafanya kwenye kampuni. Ameajiriwa serikalini anaelewa. Akiwa nesi anajua mimi ni nesi. Na kilichoajiriwa sio unesi, ni ufahamu alionao. Kwa hiyo wewe unapokuwa na mwenendo wa Kristo mwema, unakuwa na ufahamu wa Kristo, tayari unafanya kazi ya Kristo. Tumaini linaingia ndani yako la kuishi na Kristo milele. Na hata kama una shida unahitaji, unatumaini kupewa na Kristo. Akupe Yesu wakati ufanye kwake. Ndio maana watu wana maombi hayana majibu. Nimeomba Mungu, Mungu ajibu. Unayofanya ni ya Mungu. Akujibu unafanya kazi kwake. Akupe mshahara haja ya moyo unaishi kwake. Mungu atusaidie. Kanisa tukubali kugeuka. Kila mmoja hapa anajua mwenendo alionao na tabia alizonazo. Na anaelewa hata haya anayofanya sio ya Mungu. Alafu anataka ombe Mungu ampe haja ya moyo wake. Utapewa kweli? Ndugu zangu, Mungu apokee rushwa. Kwa hiyo mimi na wewe, ili ndani yangu na ndani yako liingie tumaini lililo ndani yetu ambalo ni wa Kristo, lazima tuwe na mwenendo mwema katika Kristo. Tabia yangu na yako iwe sawa na ile aliyofundisha Kristo. Kama unaishi vingine na mafundisho, unafanya kazi kwa mwingine, na ujue wewe ni wa huyo, hakuna mwingine, ni shetani au Mungu. Ni maana ameuliza hapo kwamba naye ni nani atakayewazuru Mwenye juhudi katika mema, nani atakayewazuru? Kwa hiyo shetani anapata nafasi kuleta madhara kwa wanadamu na kuwaona, kwa sababu anayoyatenda ni ya shetani. Lakini tukienda kutenda ya Mungu, Mungu anatuokoa nayo, tunakuwa salama, na ndani yetu inaingia tumaini lililo jema lenye baraka ya kuishi na Mungu milele. Hata nikuuliza saa hizi, kuja Yesu hapo naenda, moyo wako na majibu kweli. Mungu wa mbinguni atusaidie. Unaweza ni mwenendo ulio nao, mambo unayotembea nayo kama ni ya kuzimu, huwezi ukasema unaenda mbinguni wakati njia ulionayo ya kwenda kuzimu. Hakuna kitu cha hivyo. Hata hivi umetoka nyumbani ulikuwa unawaambia watu njiani naenda kanisani, ukiwa unatembea kwenye njia inayokupeleka wapi? Nikisema naenda sokoni, natembea kwenye njia inayoenda wapi? Siwezi kusema naenda sokoni hapo natembea njia ya kwenda kwenye minara huko juu. Hivi zitakuwa ziko sawa kweli? Na unaelewa njia ulionayo ikupeleki huko. Na nafsi ya mwanadamu inakuwa na mwenendo, inakuwa njiani, inakuwa inatenda mambo kila siku ya Mungu au ya shetani. Kwa unapotenda ya shetani, usitarajie kwamba unaenda mbinguni. Mwenendo ulionao sio wa Kristo, na huwezi kumuona Kristo. Na Kristo, kumbuka, ndiyo njia ya kupeleka kwa Baba. Mwenendo wako kama uko kinyume na Kristo, hakuna mbingu mpendwa. Wala hamna haja ya kudanganyana. Mbingu itakuja, atatembea nayo mtu yule ambaye amekubali kuwa na mwenendo wa Kristo. Kila alichomfundisha Kristo anakiishi, yumo kwenye njia ya kwenda mbinguni. Hata akiondoka leo analala katika Kristo. Utalala katika Kristo wakati hujabeba ya Kristo? Anayelala katika Bwana ni yule aliyekuwa na mwenendo wa Bwana huyo. Kwa hivyo angalia wewe unaishi kanisa. Wewe ni shahidi na moyo wako unakushuhudia. Mwenendo ulionao ni wa Kristo. Humo ndani yuko tumaini kuishi naye milele. Ukiwa peke yako unawaza nini? Moyoni umetunza nini? Kwa viwango vya kujua una Mungu au huna Mungu. Nilisema ile kuwa na Mungu sio kuota ndoto wala kupewa mafunuo wala kuwa na maandiko. Ni vile mwenyewe unavyoenenda na kuishi. Ni mafundisho ya Kristo hayo unayoyafuata. Uko peke yako unawaza nini? Je, unafikiri yaliyo juu Kristo alipo? Kuna dua na maombi ndani yako? Umekutana na changamoto, unaonyesha mwenendo gani? Mtu anakuinukia, mtu amekudhulumu, mtu amekutukana, amekukwaza. Onyesha mwenendo ulio nao, onyesha tabia ulio nayo. Eti unafanyaje kikwazo? Na majibu. Mtu anafurumuka, unadhani mpagani. Huyu ni mpagani, sio unadhani ni mpagani, mwenendo alio Bwana wa mbingu na nchi atusaidie. Itakuwa hasara kuwepo kanisani unajifunza, lakini mwenendo wako nao ule ule, huwezi kumwona Mungu na utakuwa salama. Bwana atusaidie. Nanyi mwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Dhamiri njema ndani ya moyo. Kuwa na dhamiri njema, maana mtu huna hila na mtu awaye yeyote. Kipimo cha Mungu, ndugu zangu, sio unavyocheka na watu. Huyu mtu ni mtu wa watu, huyu mtu najua kwa kweli ameokoka, kila mtu anacheka naye. Sio hivyo. Hiyo ni hekima ya dunia na ni upumbavu machoni pa Mungu. Yaani Mungu anachotufundisha unapokiishi, umetangaza uadui na watu, na anaweza kukutukana hata bila kosa. Ndio hekima tuliyopewa na Mungu. Yaani unapoisimamia kweli unachukiwa. Naomba uwepo kwenye neno na usikie neno, sio zile hekima za kidunia kwamba huyu kila mtu yeye hana shida na mtu. Eti wapagani ukaambia huna shida, wewe una Mungu kweli huyu? Yaani mtu aliyeko gizani huko nuruni na kuona huna shida, na hata mkikaa na yeye anayeongea na yeye mnaelewana, una tatizo. Nakwambia ndugu zangu, huwa kuna kutukana kuwa na mwenendo wa Kristo. Hata mzazi anaweza kusema mjinga, una akili, unaokolekana hivi. Hata mtu anaweza kutukana kwa sababu uko kwenye mwenendo mwema wa Kristo. Dawa ina shida gani? Wewe nakwambia kitu fulani hapa, usiseme kwamba nimo ndani. Unaanza kuniambia yumo ndani. Wewe mwenendo unaofanya umefundishwa na Kristo. Yeye anaona wewe mpumbavu mno. Tena wewe mjinga. Yaani mwanamke mimi namwambia asifanye hivi, yeye anasema sana. Wewe kumwambia kwamba Hamisa hayupo hapa, Baba ana ameondoka, useme yuko na dhambi gani? Na hajui yeye kwamba uongo ni dhambi. Sababu yeye na wewe ni vitu viwili tofauti. Ufahamu alionao yeye na ufahamu ulionao wewe. Wewe utakuwa na mwenendo wa Kristo, yeye ana mwenendo wa yule anayemtumikia. Kwa hiyo ukiona mtu hajaokoka bado na marafiki, yaani ameokoka na marafiki ambao hawajaokoka, hapo anasema yaani hana shida huyu. Angalia mwenendo ulionao. Haujaanza safari ya kwenda mbinguni mpendwa. Hawakusemi vibaya, hawakutukani. Ndio maana hapa anasema hata kama wawasingizie kwa ajili ya mwenendo mlionao mwema katika Kristo, nyie muwe na dhamiri njema ndani ya mioyo yenu. Maana usimchukie huyo mtu. Uwe na dhamiri njema. Na hata akikuuliza juu ya tumaini tulionalo, unamjibu kwa upole kama mume wangu, hapana. Mimi ningesema wewe haupo humu, ningesema uongo. Usinishirikishe dhambi. Hii ni dhambi. Na unamwambia hivyo na amani. Sasa kuna wengine anasema eti anakataa dhambi, huko amechukia tena. Wewe uko pamoja na huyo. Sasa muongo na aliyechukia. Ndio maana uwe na dhamiri njema na mwajibu kwa upole. Manake ulikuwa hujachukia, unamwelekeza kwamba hapana, ningesema wewe baba haupo wakati uko ndani, ningesema uongo. Sasa siwezi kusema uongo, mimi nimeokoka. Haleluya. Wewe kanisa ukoje? Una dhamiri njema ndani humo katika Kristo kweli? Maana mtu hata kama kutukana afanyeje, wewe unaposimama kwenye mwenendo mwema wa Kristo, lazima Kristo atajidhihirisha tu. Na yeye mwenyewe atasema huyu hakika amefanyeje? Watu wengi wanakwama kwenye kipimo, kwenye kutukana, kudharauliwa. Hapo mtu anaona atanieleweje? Acha tu niseme hayupo ili ajisikie vizuri. Tayari unakuwa na mwenendo wa kipagani na huwezi kumuona Mungu. 17, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Anasema afadhali kuteswa kwa ajili ya kutenda mema kuliko kuteswa huku unatenda mabaya. Hata walevi huwa wanateswa huku wanapona. Wamepigwa chupa vichwani, wengine wakuta wame. Kuna kijana alikuwa anamshuhudia anasema, hii chupa nilipigwa usiku kwenye baa. Hapo alivyopigwa ikamchana hapo. Wakaogopa kumpeleka mitini, kumpeleka hospitali za watu binafsi. Kufika huko sasa inabidi wakimpa zile dawa za usingizi, si pombe imejaa. Yaani zile dawa na hiyo pombe ni kitu kimoja, hata kiweka hawezi kalala wala ganzi haiji. Yaani pombe ni sawa na madawa ya kulevya. Kwa hiyo walishindwa kumpa dawa ya kufanya angalau pawe na ganzi, wakamshona huku maumivu yanasikia kulia. Ndugu zangu, watu wanateswa kwa ajili ya mambo mabaya na wanakubali hayo mateso na wanaendelea na hiyo njia. Lakini afadhali uteswe kwa ajili ya mambo ya haki. Kwani ukitukanwa kwa ajili ya kutenda mema shida nini? Kama hao wanakubali kuteswa kwa ajili ya haki, wakubali kuteswa kwa ajili ya haki, huo ndio wema hasa mbele za Mungu. Mtu unaogopa kutukana, unaogopa watu wasikwambie mjinga wewe. Mtu anaogopa hata watu kufunua dhambi. Hivi kweli wewe una mwenendo, umekusudia kweli wewe uwe na mwenendo wa Kristo hivi? Anaficha dhambi. Watu wajue mimi na dhambi. Hata kija kuomba hasemi dhambi alizonazo. Anaomba maombi ya kihekima ya dunia. Baba mwema, asante Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga nini? Funua dhambi. Mwenendo mwema wa Kristo mpaka kuomba tuna mwenendo. Tunaomba kama Kristo alivyotufundisha. Yaani tukikubali mafundisho ya Kristo yanakuendesha ndio maisha. Hata kuomba naomba liwe neno. Wewe unaanza piga na kata. Funua dhambi ulionayo tu bila kuionea aibu. Watu wameonea aibu sana. Anaomba maombi hayaeleweki. Na ndio maana maombi hayajibiwi. Mwenendo huo ulionao sio, haya maombi unaomba sio. Baba mwema mtakatifu wa Israeli, haleluya. Amebaki maombi ya kupamba. Huku nyumbani amesema uongo. Huku ndani ana hasira. Huko ana makwazo, ana nguvu za giza. Ndugu zangu, utatoka kwenye nguvu za giza hivyo kweli?
Kristo. Mafundisho haya ya Kristo tuombe hivi? Sio kweli. Huo ni upotevu. Hajatuita sisi mimi na wewe tupotee. Tumeitwa mahali hapa tuokolewe. Tukubali kuwa na mwenendo mwema katika Kristo. Hatuwe katika kuteswa, kudharauliwa, kusemwa vibaya, kubezwa. Ni sehemu. Tena mimi naona yani nikutana na mtu ananitukana, hata kama nilikuwa namshuhudia, nasikia raha sana, maana nimeingia kiwango kingine cha imani. Sijajua wewe. Inawezekana hata kushuhudia umeacha kabisa. Kimshuhudia atanitukana. Kutukana nionyeshe mwenendo ulionao. Na anasimama kushuhudia kwa sababu nimeagizwa, nimefundishwa, nimetumwa kufanya hayo. Lakini wewe unaweza ukawepo hapa kuanzia Jumapili mpaka leo Ijumaa, hujashuhudia hata mtu. Tuna mwenendo wa Kristo wewe. Ni mafundisho na haya ya Kristo kweli. Ametutuma enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri. Na yale tunayoelekezwa tuwape na wengine. Wangapi mwapa? Kuna mwenendo wa Kristo hivyo kweli ndugu yangu? Bwana atusaidie. Wewe unaacha kuhubiri, wenyewe wanakuhubiri ya kwako. Una habari gani? Yaani furaha iko hivi na hivi. Si wewe hujasema hivyo naye. Kwa hiyo unaanza kupokea sumu. Wewe una chakula ambacho kinaweza kuwafaa, unaanza kupokea sumu kutoka kwao ili wewe wakuchukue uende huko katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu tuwe na mwenendo mwema katika Kristo. Bwana atusaidie. Acha kuogopa vitisho. Fanya maamuzi moyoni. Na hata mtu hajaokoka akikwambia wewe umeokoka wewe, usiwe mbishi, nyamaza, niambie nikague. Ukikaguliwa tubu. Kwani sijaokoka nini? Acha kujibalaza. Watu kague, sisi ni barua. Sisi tunasomwa. Kaguliwa. Acha kusema nini? Na shida gani? Subiri waseme shida ulizonazo na utengeneze. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Sasa mwingine anakwazika tena. Kwani shida gani? Si mimi mwenyewe najijua nimeokoka, na sisi tujue umeokoka. Unajijua mwenyewe tu. Kwani mlevi anajua mwenyewe kwamba ni mlevi? Na sisi tunajua huyu ni mlevi. Hata mvuta sigara, hata kama hujakuta mvuta sigara, ukipitana naye hivi tu unajua huyu mvuta sigara. Hata mzinzi hujamwona na zini, ukimwona hivi unajua huyu ni mzinzi. Na aliyeokoka huwa anaona huyu ameokoka, hata tukikutana hivi. Hata mwenye pepo anajua kabisa hapa kimepita kitu hatari. Kwa hiyo acha ukaguliwe, funua dhambi, tubu, acha. Tuko zaidi. Kama mlevi anajulikana hata kama hajaenda kulewa, na aliyeokoka anajulikana. Acha tukague. Mungu wa mbinguni atusaidie kutuelewa. Atusaidie tuelewe. Mtu aliyeokoka naye anajulikana. Mwenendo anaokuwa nao ni tofauti na mwenendo wa mlevi na muongo na msengenyaji. Tunakuwa vitu viwili tofauti. Hata nikimkuta naye sengenya, nikifika mimi mwenendo nilionao mimi tofauti na yeye. Wewe kanisa ukoje? Una mwenendo tofauti wewe? Na unaonyesha tofauti kati ya wewe na wasengenyaji na waongo. Mkikaa nao kweli mna utofauti mienendo yenu au unalingana? Huwezi kumwona Mungu hivi. Sisi mwenendo wa tofauti, kwa sababu mimi nimekubali kukaa kwenye mafundisho ya Kristo, natembea na aliyofundisha Kristo, yule hajafundishwa. Tutakuwaje sawa? Lazima tofautiane. Vaa, kuongea, mitazamo, mawazo na namna ninavyoishi. Lazima niwe tofauti na yule. Mwenendo wake sio wangu, hekima nilionayo sio yangu. Mimi natembea na hekima ya Kristo, yeye anayo ya dunia. Wewe ukoje kanisa? Mtu anakuwa kanisani na hekima ya dunia, mpagani mara mbili. Unavyovaa, unavyoongea, unavyowaza, sawa tu na mpagani. Hivyo huwezi kumuona Mungu na hujaanza safari ya kwenda mbinguni, nikwambie. Anza jioni ya leo safari. Geuza mitazamo na mwenendo ulionao huo. Ingia kuwa na mwenendo mwema katika Kristo, kuishi sawa na neno. Toka kwenye huo mwenendo ulionao. Sio huwezi kumuona Mungu. Ndugu zangu, na sisi tunakuwa mwenendo sawa kabisa na Kristo. Na tunatii alichotufundisha. Nikivaa hivi nguo mimi navaa impe Mungu utukufu, sio mwanadamu. Kila kitu ninachofanya kiko kwa utukufu wa Mungu. Kwa sababu nimekubali kuwa na mwenendo mwema katika Kristo, aniendeshe. Sio wewe unavaa wanadamu mpaka waulize, eti nikaeje hivi? Mtu aliye na Kristo anajua Mungu anataka nivaeje, niongeeje, niwazeje. Mwenye mwenendo mwema katika Kristo, na ndiye ameanza safari ya kwenda mbinguni. Na mle ndani lipo tumaini la kuishi na Mungu milele. Halitaingia tumaini ndani yako Mwenendo wako hauko katika Kristo. Unaenenda kama dunia, unaenenda kama ukoo wenu mlivyo, kabila lenu, una mambo ya dunia, hauwezi kumwona Bwana wala safari hujaanza. Anza jioni ya leo kanisa, safari kwenda mbinguni. Geuza mwenendo ulionao huo, toka kwenye tabia za mataifa na namna ulionayo hiyo. Ndugu zangu, yani tukija kwa Mungu, nimekubali kukaa kwenye mafundisho yake, anatufanya tuwe na mwenendo mwema katika Kristo, hata katika mateso, katika adha, sihamishi kutoka kwa Mungu. Maana kubali hata kuiangamiza nafsi, nikitishiwa siogopi vitisho, na nikiona vitisho naenda kwa Kristo. Nilisema ile siku ni Jumatano, Jumatano ni Jumapili jioni, Jumatano, kwamba hata Yesu alipokuwa ametumwa na Baba, alipokutana vitisho vya mauti, akasema, Baba, ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke, lakini sio ninavyotaka mimi, mapenzi yako yatimizwe. Akaiangamiza nafsi. Ndio Mungu akaja akatuma malaika akafariji moyo, akamtia nguvu ili apite kule alikotaka apite. Kwa hata mimi na wewe tunapokutana na mapito na changamoto kwenye hii safari ya wokovu, yupo wa kututia nguvu. Namweleza hivi kama Bwana nisaidie, leo nimetukana na furaha, Bwana aliponitukana nisiwe na hila ndani yake, niwe na dhamira njema, niwe na amani naye moyoni. Bwana ondoa hila, ondoa chuki, ndugu yangu nisimchukie, niwe na mwenendo mwema, nitende ulionifundisha. Umesema wana amani nyingi wanaopendeza, hawana kwa kwanza, nisikwazike Bwana. Unaona mtu ambaye ana mwenendo katika Kristo, unaona jinsi anavyomwendea Kristo ili asihamishe kwa ajili ya adha aliyokutana nayo. Wewe kanisa ukoje? Hata kuomba hutaki. Mwingine akija kuomba tena anaelekeza hivi kuomba, anaomba mazongozongo. Utakuweje na mwenendo mwema? Una changamoto nyingi na changamoto hizo umezikumbatia. Sasa mtu hajajifunika ni blanketi lizito, ameingia kwenye makadiza. Makadiza mtu anaingia analainika humo humo, analainika. Mwae kuambia makadiza, zamani tunakuwa mabinti wadogo wadogo, unaambia ardhi, ukikata ardhi majembe inatoa ile ardhi kama tofali, kama tofali la block. Sasa tulikuwa tunachukua zile ardhi, unachukua ardhi hii na hii unazifanya hivi, unaziunganisha kwa juu. Yaani unazijengea hapa hapo kwenye ardhi, unazijengea hivi, unazijengea, unazijengea. Panakuwa parefu kutoka hapo mpaka hapo. Alafu hiyo ardhi ndio unaweka moto. Unaweka nini? Kuni. Unawasha moto. Ile ardhi inashika moto kama tanuru. Unatoa kuni, weka viazi sasa. Alafu unapiga ile makadiza. Ndio inaitwa makadiza. Unapiga ule udongo ulioshika ile moto, viazi vinalainika mle. Tiki tiki, yani vilaini kama unga. Yaani kuiva kwake sio kama ulivyopika. Alafu tukija kuvitoa sasa unaweka pembeni. Unakwangua, unakwangua, unaanza kula. Yaani hamna shida ya kumenya. Na tu majani tu tumenyauka kwa namna yake. Alafu ukishavitoa wewe unavikwangua tu kidogo, unaanza kula. Mtu ambaye huendei kwa Bwana kujifunua ulivyo unakuwa kama makadiza. Maana kama umepelekwa kwenye moto, unalainishwa humo kwenye tatizo. Kabla hujaenda jehanamu. Unalainishwa kama viazi. Kwa sababu una hekima kinyume na hekima ya Mungu. Lakini Mungu ametuita sio hivyo. Ni kwamba Mungu namueleza hata sehemu nilipotishwa. Nimeamua kutoka kwenye dhambi, dhambi inanitisha, namueleza. Mimi sitaki kuroga wala kufanya hiana. Bwana nisaidie. Hii nguvu inanitisha. Nataka nitoke hapa niwe na mwenendo mwema katika, sitaki mwenendo wa kipepo. Sitaki nguvu za kuzimu. Nadhani Mungu angekuacha. Sasa kuacha. Una maamuzi na unamwendea na unamweleza. Anasema mjapoteswa kwa ajili ya haki mna heri. Unamwambia Bwana, umesema hata nikiteswa kwa ajili ya haki na heri. Kwa hiyo vyovyote vile sirudi Misri tena. Nataka niache uovu, nisaidie. Na unausema ule uovu. Waweza kumwacha mtu wa namna hiyo. Kanisa mngeacha. Hata hapa tungekuwa tuna maombi haya, ingekuwa ni mlipuko wa watu kwenda kwa Mungu na kujaa karama na vipawa hapa na huduma. Sasa mtu anakuja, hata angekuja kwenye maombi anaomba mengine. Mungu atatenda nini kwa huyo mtu? Atabadilisha tabia yako na maneno ulionao huko kweli. Una mambo ndani ya kwako. Sasa umekuja kwa Mungu kufanyaje kama ya kwako? Eti waweza kwenda hospitalini kumwona daktari, tena ugonjwa ulionao unauficha. Sasa unaenda kufanya nini kwa daktari? Si ungekaa nyumbani uendelee na mambo yako eti. Ndugu zangu, hapa tumekuja kwa Kristo, daktari bingwa. Anatibu roho na mwili. Lazima kila mmoja wetu ili amwezeshe kuwa na mwenendo mwema katika Kristo, afunue uovu, shida, adha na nguvu alizonazo moyoni, ajipeleka nini?
Yeye ndiye anastahili kuambiwa shida ulizonazo wewe, ili yeye ndiye atoe mlango kutoka. Amen. Isaya 8:19 mpaka 22. Isaya, Bwana atusaidie. Isaya. Kwa kanisa tunapokuwa na mwenendo mwema katika Kristo,